Mimi nataka niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitalitumikia taifa hili kwa uwezo wangu wote.
Uchaguzi umekwisha na rais amekwisha kuapishwa ili kuitumikia Zanzibar kwa uadilifu, haki na misingi mizuri kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Zanzibar yote kwa sasa inatambua Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndiyo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ushindi wa asilimia 76.27 ya kura zote.
Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 380,402 sawa na asilimia 76.2.
Ushindi huu ni ushindi mkubwa sana katika historia ya Zanzibar na umetokana na imani kubwa aliyowajenga wananchi ya kuwaletea mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwa kuimarisha sehemu zote zinazowawezesha wananchi kupata mlo wao wa kila siku, mahitaji yao ya maisha, lakini pia kuliendeleza taifa la Wazanzibari.
Bila shaka itaongeza kwa kiwango kikubwa pato la serikali, lakini kitakuwa ni chanzo kikubwa kwa ajira kwa vijana wetu.
Tukumbuke Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwafikia wananchi wa makundi mbalimbali kwa nyakati tofauti. Hiyo aliifanya Unguja na Pemba, lakini pia mjini na vijijini. Mwenyewe hizo alikuwa akiziita ni kampeni za kistaarabu na za kisayansi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliwafikia wanawake na wanaume, vijana na wazee, lakini pia hata watoto aliwafikia japo kwa maneno, kwa yale yanayowastahili. Hakika hapa aligusa nyoyo za wapiga kura. Sasa ni zamu ya kutekeleza yale yote aliyowaahidi Wazanzibari kwa kushirikiana na viongozi wengine wote waliochaguliwa kwa kura nyingi sana za ndio, yaani nawazungumzia wawakilishi wa bunge na madiwani. Baadhi ya ahadi za Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni uchumi wa bluu, yaani uchumi wa bahari, ajira kwa vijana, kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, kuwapunguzia mzigo wa kodi wajasiriamali wadogo wadogo.
Na mimi nakubaliana na nyinyi, 1500 kwa siku bado ni kiwango kikubwa na lazima kifanyiwe kazi ili kipungue.
Lakini pia ameahidi kuondoa ubaguzi wa aina yoyote ndani ya Zanzibar. Hili la ubaguzi nitakuja kulizungumza kwa upana wake siku moja hapo mbeleni, Mungu akipenda. Naomba salamu hizi nizifikishe kwako Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wazanzibari wameshakutekelezea na kukupatia kile ulichowaomba katika sehemu na nyakati zote ulizozungumza nao. Sasa wewe ndio rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tabasamu lako, upole wako, Wazanzibari wanavitazama vyote hivyo kwa upana mkubwa sana. Na kuamini lile bashasha lililopo kwenye uso wako ndivyo ilivyo hata kwenye moyo wako juu ya mapenzi makubwa kwa Wazanzibari. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwakumbusha wale wote waliokuwa wanauguza maumivu ya siku zote walizokuwa wakikaa nyumbani kufikiria, je, ni kweli wameukosa uongozi? Naomba wakubaliane na akili zao, lakini pia waweze kuvuta subra na kukubaliana na matokeo walioyafanya Wazanzibari siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Sasa ni muda wa kuinyanyua Zanzibar kiuchumi na kushirikiana vyema na viongozi wote chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili kuyakamilisha yale ambayo Wazanzibari wanaamini yatawafanya waweze kutoka hatua moja hadi hatua nyingine ya maendeleo kwa upendo na moyo mkunjufu wa viongozi wao. Tukumbuke kuwa wengi siku zote wanatakiwa kupewa, ila wachache pia wanastahili kusikilizwa. Naamini chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atawapatia maendeleo wote Wazanzibari bila kujali itikadi zao za vyama. Lakini hata wale ambao hawakuweza kumpigia kura atawapa nafasi ya kuwasikiliza na atatatua changamoto zao, kwani yeye sio rais wa chama chake, yeye ni rais wa Wazanzibari. Siku zote napenda kuwakumbusha Wazanzibari na Watanzania wote, siasa isitufanye tujigawe makundi ya chuki na uhasama. Naomba Wazanzibari tuungane kwa pamoja kuitunza amani yetu na kuilinda kwa gharama yoyote ile. Lakini cha umuhimu zaidi ni umoja wetu tulionao tokea enzi za mababu zetu hadi sasa. Lakini pia Tuwe na mapenzi makubwa baina yetu na kuyaendeleza kama tulivyoyarithi. Hongera kwako Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia hongereni sana sana Wazanzibari wote.
Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza wagombea wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi huu. Nikiri kuwa nimejifunza mengi kutoka kwenu. Nitatumia yale mazuri yenu mlioshauri na mlioyaahidi, maana lengo letu ni kujenga Zanzibar. Na Zanzibar mpya itajengwa na sisi sote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi. Niwaahidi niko tayari kuyaendeleza maridhiano yaliyo katika katiba yetu na kushirikiana nanyi kujenga Zanzibar mpya. Zanzibar ni kubwa na muhimu kuliko tofauti zetu.